Bwana Yesu asifiwe na tumaini hujambo. Tarehe 5 ya mwezi Aprili mwaka 2026 hapa ni katika kanisa la KKKT usharika wa Boko ambako leo tumeshuhudia uzinduzi mkubwa wa kitabu hiki cha Moyo wa Familia ambacho kimeandikwa na Dr. Enock Mlyuka. Dr. Enock Mlyuka ni mwandishi lakini vile vile ni mhadhiri na mnasihi mbobezi kutoka hapa nchini Tanzania, lakini yeye pia ni baba na ni mume ambaye amedumu katika ndoa takriban miaka 34, lakini vile vile mchungaji mwandamizi wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa takriban miaka 31. Wakati huu Dokta ametuletea kitabu hiki kizuri kabisa ambacho naamini kwamba ukijipatia nakala yake utakwenda kujifunza mambo mengi mazuri hasa kuhusu familia na changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye familia na namna ya kuzitatua. Ndani ya kitabu hiki pamebeba majibu yote. Kitabu hiki kinapatikana pale bookshop ya Azania Front pale Posta. Ukienda unaweza kujipatia kitabu hiki na naamini kwamba yako mengi mazuri ambayo utajifunza. Lakini mara baada ya uzinduzi wa kitabu hiki tupata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wameshiriki katika uzinduzi wa kitabu hiki na wamekuwa na mengi pia kutuambia, hasa wakitueleza namna ambavyo wamekipokea kitabu hiki, lakini yapi ambayo tukwenda kunufaika nayo. Basi tuungane nao tuweze kuwasikia yale ambayo wameeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa CPA Dr. Elimbinzi Elisaria Mlai.
Na kwanza kabisa kitabu hiki umekipokeaje cha Moyo wa Familia?
Kwa kweli kitabu hiki nimekipokea kwa roho nyeupe kwa sababu kina maarifa mengi ambayo yanajenga familia bora. Ina maana kwamba ukisoma kitabu hiki hapa hatimaye utakuwa na familia bora iliyojengeka vizuri kiroho, kimwili na kiakili, ambapo itapelekea kuwa na jamii inayojitambua, inayofuata maadili pamoja na taifa lenye maendeleo makubwa.
Unadhani kwako kitakwenda kukunufaisha vipi wewe binafsi?
Mimi binafsi hiki kitabu kitanipa maarifa mimi binafsi katika familia yangu, katika kuijenga familia yangu kwenye misingi bora, kuijenga kiroho, kuijenga kimwili, kuijenga na kiakili. Na pia maarifa nitakayopata katika kitabu hiki yatanisaidia pia kutoa ushauri kwa majirani, kwa jamii nzima, kwa taifa na ulimwengu mzima.
Na pengine yule ambaye bado hajapata nakala ya kitabu hiki, una ujumbe upi kwake?
Yule ambaye hajapata nakala ya kitabu hiki, ninatoa ari kwamba hiki kitabu ni adhimu. Maarifa yaliyo katika hiki kitabu ni makubwa sana kiasi kwamba ukipata haya maarifa, wewe ambaye hujapata hiki kitabu, hakika utaweza kustawi kiroho, kimwili, kiakili pia na kiuchumi, kwa sababu kitabu pia kimehusisha pia jinsi ya kusimamia rasilimali fedha, ambapo ndio chanzo cha chimbuko au cha maendeleo ya kijamii. Ina maana kwamba familia ikiwa bora kwenye kiroho, kimwili na kiakili, basi na zile rasilimali ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu tutazitumia kwa ajili ya maendeleo endelevu katika kuondoa umaskini na kukuza taifa letu, na hali kadhalika hata vita havitakuwepo.
Na mwisho kabisa, unamzungumziaje mwandishi wa kitabu hiki Dr. Enock Mlyuka?
Kwa kweli mwandishi wa hiki kitabu Daktari Mchungaji Enock Mlyuka, niseme kwamba ni mtumishi, ni mtheolojia na pia amewiwa kugusa sio tu kwenye roho za watu, amegusa akili, amegusa na mwili. Kwa hiyo tunaona kwamba ameona kwamba kugusa tu roho haitasaidia. Roho inaishi kwenye mwili, inaishi kwenye akili. Kwa hiyo kitabu alivyogusa roho, akili na mwili ni pale ambapo sasa tutampata mtu ambaye yuko kamili. Huwezi ukawa vizuri kiroho alafu ukawa kimwili, tuseme afya yako ikawa imedorora, akili yako ikawa imedumaa. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima roho, akili na mwili vilishwe tuweze kupata mtu timamu mwenye afya katika kuitumikia jamii. Tunatoa ari kwa wachungaji wengine pia na viongozi wa dini kuweza kutoa fursa na kusupport viongozi wa dini kutoa machapisho, kwa sababu viongozi wa dini wanakutana na watu mbalimbali, wanakutana na migogoro mbalimbali. Kwa hiyo endapo kama wakasapotiwa kuandika vitabu kama hivi hapa, vinaweza kuigusa Jamii na familia kiroho, kiakili na kimwili.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hata kanisa litasimama.
Naam, nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.